Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge kwa mchangaji wetu wa mwisho mchana huu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ili na mimi niweze kupata fursa hii ya kuchangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Awali ya yote nianze kwa kuwapongeza sana mawaziri wote wawili, kwa maana Mheshimiwa Waziri Ulega na Mheshimiwa Naibu Waziri Silinde, ndugu zangu hawa, kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuongoza sekta hizi mbili za mifugo na uvuvi. Na mimi kwa upande wangu kama mimi binafsi sina shaka kabisa na waheshimiwa mawaziri hawa. Lakini pili, ni shukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza kile ambacho sisi wabunge tulipitisha katika bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kama mpango wa maendeleo. Tulipitisha ujenzi wa bandari ya uvuvi pale Kilwa Masoko. Nitoe tu taarifa kwamba ujenzi wa bandari ya uvuvi ambao mkataba wake ulisainiwa mwaka jana mwezi wa sita unaendelea kwa kasi kubwa sana pale Kilwa Masoko. Pongezi sana kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na wanakilwa kwa ujumla wao, lakini wanakilwa Masoko kwa upekee wanaomba sana itakapofikia hatua yoyote ile, ama ya kuweka jiwe la msingi au kuzindua bandari hii, Mheshimiwa Waziri, tunaomba ushauri mamlaka husika, Mheshimiwa Rais aje afanye kazi hiyo pale, wananchi waje wampe pongezi wakiwa live pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na ujenzi wa bandari ya uvuvi pale Kilwa Masoko, kulikuwa na changamoto ya wapiga kura wangu 54 kutolipwa fidia. Nilipata kuzungumza katika mkutano wa 8 wa bunge hili, lakini pia nikapata kuzungumza katika kikao cha pili cha mkutano huu wa 11 katika bunge hili, lakini pia tarehe 4 mwezi wa 4 nilipata kuzungumza na Mheshimiwa Waziri Ulega ofisini kwake kuhusiana na wananchi wangu 54 ambao bado hawajalipwa fidia. Tuliweka sawa mambo pale. Nitumie fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kutoa shukrani sana kwa serikali, lakini kupitia Wizara ya Uvuvi, lakini kupitia kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana husika Mheshimiwa Ulega. Ninayo furaha kukujulisha kwamba wananchi wangu 54 wakiwemo Fatuma Musa Mjaka, Bibi Mwana wetu Zarafi, Bwana Fadhila Sudi pamoja na Bwana Suleimani Saidi Bungara aka Bwege tayari wameshalipwa fidia bilioni 8.5. Sasa mambo ni mazuri, hakuna tena mgogoro kati ya wananchi wangu na serikali ya awamu ya sita. Pongezi sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bunge hili, katika mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5, lakini kwa upekee wake katika bajeti ya wizara hii mwaka jana tulipitisha kwamba tutajenga masoko ya samaki Kilwa Kivinje pamoja na Kilwa Somanga. Nielezee kwa masikitiko tu kwamba mpaka tunaelekea mwishoni mwa mwaka huu, sasa hivi tuko katika robo ya 4 tumeianza hii, hatujapata fedha zozote kwa ajili ya ujenzi wa masoko ya samaki Kilwa Kivinje na pale Kilwa Somanga. Nitumie fursa hii kuikumbusha wizara, sisi wana Kilwa Kivinje, sisi wana Kilwa Somanga bado tunayahitaji masoko haya kutokana na uzalishaji mkubwa wa samaki katika maeneo haya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nielezee mambo ambayo nimeyazungumza kupitia wizara hii na kupitia hotuba za ofisi ya Waziri Mkuu mara kadhaa hapa bungeni kuhusiana na kanuni za uvuvi za mwaka 2020 ambazo zimekuwa kikwazo kwa uvuvi wetu. Na niliwahi kuuliza swali la msingi hapa kuhusiana kwamba lini Wizara ya Mifugo na Uvuvi itabadilisha kanuni hizi. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana sasa hivi Mheshimiwa Ulega, wakati huo akiwa naibu waziri, alijibu swali hili kwamba muda si mrefu kanuni hizi zinakwenda kubadilishwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko tu niseme kwamba kilichofanywa na wizara ni kubadilisha kanuni za tozo peke yake, lakini kanuni za usimamizi wa masuala ya bahari ambazo ni kikwazo kwa uvuvi wetu bado hazijabadilishwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba wakati anajibu vile Mheshimiwa Ulega akiwa ni naibu waziri, sasa hivi ni waziri kamili, nenda kabadilishe kanuni hizi kwa maslahi ya uvuvi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bunge hili bajeti ya mwaka jana ya wizara hii tulipitisha hapa kwamba wizara hii itakwenda kununua boti 320 kwa ajili ya kukopesha uvuvi wetu. Lakini taarifa ya hotuba ya waziri hapa leo anatuambia mpaka sasa hivi boti zilizogawiwa ni 150 tu. Hizi zingine zaidi ya 150 zinasubiri nini kupelekwa kwa uvuvi wetu katika maeneo mbalimbali katika ukanda wetu wa bahari, lakini pia katika ukanda wa maziwa. Tunapenda kuona wavuvi wetu wasotere kule Mkuranga kwa Mheshimiwa Ulega wanapata boti hizi. Tunapenda kuona wavuvi wetu wa Mafia kule Bwejuu kwa Mheshimiwa Kipanga wanapata boti hizi. Tunapenda kuona wavuvi wetu wa Msanga Mkuu kule Mtwara kwa Mheshimiwa Mtenga wanapata boti hizi. Tunapenda kuona wavuvi wetu wa maeneo ya Pwani, Kibiti, Tanga, Dar es Salaam na kwenye maziwa yetu wanapata boti hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio itakuwa ukombozi pekee kwa wavuvi wetu kuinua uchumi katika sekta hii ya uvuvi. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie suala la migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Migogoro ya ardhi ya wakulima na wafugaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili lipo ndani ya wizara hii. Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakiratibu vyema na wizara zingine ikiwemo TAMISEMI, migogoro hii wanaimaliza. Nieleze tu kwamba juhudi kadhaa zimefanyika na serikali, lakini migogoro hii bado ipo. Nitoe tu mfano hapa. Kwa mfano mimi katika jimbo langu la Kilwa Kusini bado migogoro hii ipo. Ukienda Kikole migogoro ipo, ukienda Nanjirinji migogoro ipo, ukienda Kiranjeranje migogoro bado ipo. Lakini hata jimbo jirani kwa jirani yangu pale Mheshimiwa Ndulane kule Kilwa Kaskazini, ukienda Njinjo, Mitole, Miguruwe, Kandawale bado migogoro ipo. Tatizo ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Wakati utaratibu wa kupeleka mifugo unafanyika katika maeneo yetu ya mikoa ya kusini, utaratibu na makubaliano ilikuwa kwamba wizara hii ya mifugo na uvuvi ikaweke maandalizi ya kupokea hawa wafugaji. Maandalizi hayo hayajafanyika, kulikoni? Nitumie fursa hii mwenyekiti kuikumbusha serikali, hebu wakaweke utaratibu wa kupokea hii mifugo ili wafugaji waishi vizuri, malambo yawepo, majosho yawepo, na migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji ikomeshwe na imalizwe kabisa na wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hapo naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Kasinge.